Ni senator wa Busia County ambaye anaitwa Okiya Omtatah. Senator wa Busia County ulichaguliwa ku oversight the governor wa Busia County. Na governor wa Busia County kama hafanyi kazi ni because ya senator wa Busia ameamua ku oversight the government, national government, Ruto. Okiya Omtatah, wananchi wa Busia walikuchagua kuwafanyia kazi na ku oversight county yao na gavana wao Bwana Otuoma. Wewe umeachana na mambo ya Otuoma, siku hizi wewe unafuatilia tu mambo ya Ruto. Unafuata tu Ruto, pale penye Ruto ameenda ndio wewe unafuata, pale penye Ruto ameenda ndio wewe unafuata, unaongelea. Hakuna siku moja ushaiongelea mambo ya Busia, hata siku moja. Hata kwa hiyo parliament hakuna siku moja ushaiongelea mambo ya Busia kwa hiyo parliament. Tuko chini because ya wewe kama senate. Tuko chini because ya wale ma MCAs wenye tulichagua Busia County kuwakilisha sisi. Busia County tunarudi nyuma, tunaitwa maskini kwa sababu ya ma MCAs wenye tulichagua County Assembly na senator mwenye tulichagua. So nyinyi senator, wewe senator na nyinyi MCAs wa Busia, kama mtaendelea kulala hivi, tutawakujia nyinyi, tuwatoe kwa hizo ofisi, tuweke watu wenye wanafaa. Hatuwezi vumilia hivi mpaka 2027 na tuko na leaders, tuko na viongozi wenye wanafaa wawakilishe sisi kama watu wa Busia. Hatuwezi shindwa na watu wa Siaya, watu wa Migori ama Homa Bay ama eti watu wa Garissa wanashinda sisi. Kwanza watu wenye wako na nini moja wanashinda sisi na tuko tu hapo. So Okiya Omtatah, achana na mambo ya Ruto. Kama ni watu wenye wanafaa wapate Ruto Busia County, tuko na MP 7 walichaguliwa Busia County. We have 7 MPs kutoka Busia County wenye wanafaa wa oversight the national government, not you. Kazi yako ni ku oversight the sitting governor. Na the sitting governor kama wewe umfuati, hatuwezi sema Otuoma afanye kazi. Kama wewe hakuna kitu, hakuna proposal yenye unapitisha kwa parliament, hakuna nini yenye the so called the 35 MCAs wenye walichaguliwa Busia County, hakuna kitu mnaweza tuambie mnafanya. Kazi yenu ni kukaa tu na Otuoma na kupewa pesa na mnaenda mnanyamaza. Hakuna kitu yenye unaweza kuwa nayo proud pale Busia County. Eti kama mtu ni mgonjwa, especially upande wa health, kama mtu ni mgonjwa eti unaenda kufanyiwa CT scan. Eti unasikia kama unatoka Funyula unaambiwa unaenda Kisumu. Kama unatoka Budalangi unaenda Kisumu. Kama unatoka Nambale, Teso North, Teso South, eti unaambiwa unaenda Bungoma CT scan. Yaani nini yenye inaenda Bungoma yenye watu wa Bungoma, gavana wa Bungoma walifanya yenye sisi hatuwezi fanya Busia? Eti kama wewe unatoka Butula unapelekwa Kakamega CT scan, CT scan unapelekwa Kakamega, Kisumu na Bungoma. Na tuko na governor, tuko na senator na tuko na MCAs. Mimi hapa siwezi sema eti Otuoma sijui nani. Watu wenye wanatuangusha ni MCAs, MCAs, the 35 MCAs kutoka Busia County wenye walichaguliwa na wananchi. 35 mlichaguliwa na wananchi. The sitting senator Okiya Omtatah, mambo yako ni kusema tu unataka urais, unatembea tembea tu ukitaka urais, na hakuna kitu yenye umefanyia wananchi yenye wananchi wanaweza sema hii urais utapata. Wewe before upate hii senator ulikuwa activist mzuri sana hadi ukang'olewa meno. But after kuingia kwa hii serikali, kwa hii uongozi, saizi wewe ni mambo yako, si kila mtu atakuwa anafuata. Hii Kenya si kila mtu ana oversight Ruto. Jua ni nini yenye ulichaguliwa. Kama unataka watu wenye wana oversight Ruto, uko na 7 MPs kutoka Busia, wakalishe chini, wafuate mambo ya Ruto, wa oversight Ruto. Hao ndio watu tulichagua kwa oversight Ruto, not you. Senator wa Busia, Okiya Omtatah, amua ni kazi gani unataka kufanya. Kama unataka kufanya kazi ya oversight Ruto, jiondoe kama senator wa Busia, enda usimame UMP Teso Unatoka Teso North, enda usimame Teso North MP, upite ungojee utamu oversight huko mbele. But kazi yako ni kuangalia vile governor wa Busia anafanya kazi, na kama hutafanya hiyo kazi, wewe ni bure. Sisi hatutaki hapa mama kuja kutangazia unataka kusimama urais, unataka kusimama nini? Nini yenye umefanyia watu na unataka kusimama urais? Ni nini yenye watu wa Busia wanaweza furahia yenye umefanya ndio usimame urais? Senator wa Busia, na narudia, na MCAs wa Busia County tunawaangalia, na msipofanya kazi tunakuwa, especially upande wa agriculture, we have all resources Busia County. Kama ni agriculture, tuko na resources zote zenye zinafaa sisi tufanye ukulima na watu wetu wasifanyiwe eti wao ndio wako nyuma upande wa agriculture, eti upande wa health eti tuko nyuma 75%, upande wa agriculture tuko nyuma 74%. Ukiangalia upande wa infrastructure tuko nyuma 75%. Eti upande yenye tuko mbele peke yake ni upande wa education. Yaani tunasoma na hiyo masomo haitusaidii. So nataka kuambia the governor wa Busia Otuoma, kama kuna mtu mwenye unaona anazuia maendeleo, wewe kufanyia wananchi wa Busia maendeleo, sema. Na kama umeshindwa na maendeleo kufanyia wana Busia maendeleo, tuambie, kwa sababu we knew that utafanya maendeleo, but up to now dalili ya mvua ni mawingu, but hakuna dalili yenye sisi tunaona kutoka kwa hii uongozi. Na mimi nasema ni kwa sababu tuko na elected MCAs wenye ni wamependa handouts, wenye hawataki kufanyia wananchi kazi. Elected 35 MCAs kutoka Busia wako tu kwenda tu kwa parliament kukaa na kupitisha vitu zenye hazisaidii wananchi na kurudi. Sisi tunataka eti mtoto yoyote ama mama yoyote ama binadamu yoyote akiwa mgonjwa eti anaitisha, anafaa afanyiwe CT scan. Unasikia eti anakimbishwa Kisumu, anakimbishwa Kakamega, anakimbishwa Bungoma. Kama wewe unatoka Nambale unapelekwa Bungoma. Kama wewe unatoka Butula unapelekwa Kakamega. Kama wewe unatoka Matayos na Vihiga na Matayos na Bunyala Budalangi unapelekwa Kisumu. Hiyo maisha sisi kama watu wa Busia tuko na uwezo ya kuwa na health facilities zenye zinasaidia kila aina ya ugonjwa Busia County. Kila aina ya ugonjwa Busia County. Tuko na resources zenye zinaweza fanya tupate chakula, especially agriculture. Tuko na shamba yenye inaweza fanya kampuni zetu ziinuke. Tuko na factories mbili za miwa, but huwezi, ukienda kwa supermarket huwezi pata hata sukari yoyote yenye imeandikwa kutoka Busia County. But miwa tunapeleka Vihiga, tunapeleka Kakamega, tunapeleka Bungoma, na tuko na viongozi. So kama wewe unajua ni kiongozi wa Busia County, especially Okiya Omtatah, jua ni nini. Kama hujajua kazi ya senator ni gani, utuambie. Ujue kazi ya senator ni gani. Achana na kupatana na William Samoei. Ako na makosa yake, but kuna wale watu wenye wanafaa kufuata. Wewe unafaa oversight the county government ya Busia yenye inaongozwa na Otuoma. Ndugu yangu, na narudia, viongozi wa Busia, it is the only thing yenye tunaweza kuwa nayo Busia ni boda tu, watu kupita tu, watu kupita tu, watu kupita tu bwana. Na tuko na watu wenye wamesoma. Ukiangalia kwa hiyo nini yenye imetoka, statistics yenye imetoka, eti Busia County tumeongoza kwa watu wenye wamesoma. But hiyo watu wenye wamesoma hakuna kitu yenye wanatusaidia nayo. Kama hatuwezi faidika na hiyo masomo, si mtuambie. Si eti wamama wanaenda hospitali CT scan, mtu anabebwa kutoka hapa anaenda anapelekwa Kisumu, anapelekwa Kakamega, anapelekwa Bungoma, na tuko na Tuko na viongozi wenye wana, na tuko na pesa yenye wange inakuja every year, tuko na budget. Kama mnajua mwezi fanya kazi, mtuambie, tuchague watu wengine wafanye hiyo kazi. Na kama Mr. Senator umeamua unataka kutoa Ruto, jiuzulu, uende ufanye hiyo kazi ya ku oversight Ruto. Tuchague ule senator mwenye anaweza fanya kazi ya ku oversight Governor Otuoma. Eti sisi tuko na resources, we have everything, na tunashindwa hadi Garissa inatushinda. Garissa, we have to be serious, watu wa Busia County. Kama tusipokuwa serious, kaunti yetu, vijana wetu, watoto wetu, wamama wetu wanaenda kuteseka kwa mikono ya watu wenye wanasukuma interest yao tu peke yao, kwa mikono ya cartels. Hizi vitu inafaa tukuwe nazo. Tuko na shamba kubwa sana yenye inafaa inalisha watu, shamba kubwa sana. So naomba kama wewe ni kiongozi wa Busia, wewe ni kiongozi wa eneo bunge ya Busia, Teso North, Teso South, Matayos, Nambale, Butula, Funyula na Budalangi, na ulichaguliwa kurepresent wananchi kwa county assembly, any county level, please do so because wananchi wanaumia na wanaumia because ya nyinyi mko hapo kuwakilisha hao wananchi, na kama hutaki kuwakilisha wananchi, tuambie tukuje tukutoe hapo, sio kulalalala hapa eti Busia County tunashindwa na watu wenyewe hata hawana roundabout. The only thing tuko nayo Busia ni vumbi tu wange inaonekana town. Ukienda Busia town na uende Mumias utafikiria unaweza fikiria Mumias ndio Busia na Busia ndio Mumias. Tunataka viongozi wenye wanako serious, wenye wanafanyia wananchi kazi. Asanteni sana.